E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo bwana, tumemtafuta, tumetumia nguvu kubwa sana kumpata mzazi, baba mzazi wa yule kijana wa miaka 27 ambaye amejikita kwenye penzi zito la mama wa miaka 60. Watu walijiuliza inawezekana vipi, labda kuna chochote ambacho labda huenda ndani ya penzi hilo limeweza kutumika, lakini pia kijana amefuata nini kwa yule bibi wa miaka 60. Tukaona sio kesi, tumtafute mzazi wake. Tumetumia nguvu kubwa sana kumpata kwa sababu hakukubali kuweza kuzungumza kwa sababu ambazo anazifahamu yeye. Bahati nzuri tumeweza kumpata na leo tutaweza kumfahamu pia, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vingi kutoka na malezi ya kijana wake. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana kukuona.
Naam, karibu sana.
Tumekutafuta kwa muda mrefu, sijui ulikuwa hutaki kuongea au ulikuwa hutaki kuonekana, kwa sababu hadi majirani tu baada ya kuulizia kwamba yule ni mzazi wa yule kijana, wanakuwa wanatuficha ficha. Kwa nini?
Kwa kweli ulikuwa bado wakati wa kuweza kulizungumzia swala hili, na mimi nilikuwa sina taarifa zozote zinazohusiana na yule kijana. Anatoka nalala naye, naamka naye, anaondoka anakwenda zake katika mizunguko yake. Mimi sina hili wala lile, lakini baada naweza kusema kwamba Wasamaria wema walikuja wakaja kunieleza masuala hayo yanayohusiana kijana wangu kwamba ana mwanamke mtu mzima ambaye amemzidi age, ana umri. Yule mama inasemekana, kwa mimi sijapatapo kumuona, lakini yule mama inasemekana ana umri karibu wa miaka 60, si kwamba karibu, ana umri wa miaka 60 na kuendelea.
Na kuendelea.
Basi wakanifahamisha, haya mzee, vipi huyu kijana Bwana Shaini, unazo taarifa hizi, zimeshakufikia hizi taarifa juu ya kijana wako? Nikamwambia ukweli ni kwamba sinazo, japokuwa nilikuwa napata romance tu kupitia nikitembea huko mitaani nilikuwa napata romance kwamba kuna kitu kama hicho, lakini mimi kwa haraka haraka sikuweza kuamini, kusema kweli sikuweza kuamini.
Okay, sawa. Kwa haraka haraka kuweza kuamini kutokana na huenda labda na malezi ya mwanao. Tunataka tumfahamu mwanao amezaliwa mwaka gani?
Kijana alizaliwa Desemba 7 mwaka 1996.
96.
Naweza kusema mpaka sasa hivi ana umri usiopungua miaka 27, 27 years.
Kwa hiyo miaka ambayo ametaja kwamba ana miaka 27 ni ya kweli.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi, ni sahihi, ni kweli. Na baada ya kupata taarifa hizo kwa uhakika, baada ya wazee wenzangu kuja kunifuata na kunieleza, baada ya kupata zile rumors za awali, nikawa sijakuwa na uhakika wa jambo hili. Wakaja wazazi wenzangu wakanieleza, majirani zangu kwamba bwana 1 2 3. Hatimaye nikaja kuonyeshwa hata na huyo mwanamke. Asi kwa kweli nikawa naanza kupambana na kijana wangu katika hili. Tunagombana, hatuelewani, hatusikilizani. Alikuwa anakuja hapa, ana kawaida ya kuja hapa, akitoka huko na shughuli zake anakuja hapa nyumbani, kama kuna chochote ananiachia, alhamdulillah. Kisha anaondoka anaendelea na mambo yake. Muda anaorudi hapa nyumbani mimi sijui muda gani anaorudi. Na baada ya kubaini kwamba mimi nimeshafahamu mambo yake hayo, masuala yanayosemekana kwamba ana mwanamke mtu mzima, nikaanza kupambana naye. Baada ya kuanza kupambana tu naye katika hilo, yani kumpiga vita katika hilo, basi akawa ameshaanza kupunguza mapenzi kwangu mimi. Ana mara nyingi sana anakuwa yupo na mama yake bega kwa bega, na hata yeye mama yake nimeshawahi tunagombana, namwambia wewe haya mambo unayafahamu, tena unayafahamu kwa kipindi kirefu, lakini wewe hutaki kunijulisha juu ya Shaini kwamba ana mwanamke huko ambaye amempita umri. Naweza kusema kwamba hata yani ni kwa kweli ni kituko.
Akawa ananiambia, oh, sasa hayo maswala hata mimi nayasikia. Akawa na yeye anajitetea kwa ujanja ujanja, lakini najua kwamba kuna maslahi fulani anayapata, kwa sababu inasemekana mwanamke alhamdulillah mawe yanayo, kwa maana kwamba vijana sasa hivi wanasema mawe pesa hanazo.
Pesa. Okay, sawa. Tunataka tufahamu malezi ya kijana wako. Umemlea katika mazingira gani?
Kwa kifupi, Shaini mimi nimemlea katika mazingira kama yale yanayo ya Kibantu, maanake nilimpeleka masomo akasoma akafikia elimu ya sekondari, hatimaye akafika form 6 akafeli hapo. Baada ya hapo alhamdulillah nilifight mimi kama mimi, akapata kazi, akafanya kazi kule, akafanya kazi kule, lakini baada ya wakati fulani, unajua vijana wakawa wamefanya mambo walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa fulani fulani kule bandarini, akasimamishwa kazi. Aliposimamishwa kazi akarudi hapa nyumbani, akaambia mzee, kuna moja mbili tatu kule na kuna hivi na hivi na hivi. Baada ya kukaa muda fulani, zile taarifa zao za kusimamishwa kazi zilitoka hata kwenye vyombo vya habari, kwenye media na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo bwana, hatimaye ikabainika kwamba ile nusura ya kupelekwa mahakamani nikafanya, unajua tena nikahangaika huku na kule, akanusurika kupelekwa mahakamani, akafukuzwa kazi. Nikasema bora hiyo kazi umefukuzwa kuliko kupelekwa mahakamani, na inasemekana kwamba alihusika katika yale masuala. Na natumaini kama tunavyozungumza mimi na wewe sasa hivi angekuwa yuko sehemu mbaya sana.
Okay, sawa. Malezi ya kawaida.
Malezi ya kawaida si kwamba nilimpeleka kafikia kidato cha sita kama hivyo nilivyokuambia kwamba pia nikamrudisha. Unajua sisi ni Waislamu, nilimpeleka madrasa akasoma akafikia sehemu nzuri tu kwenye maadili ya dini, lakini unajua kuna kitu kinachoitwa utandawazi. Watu vijana wa sasa wanaangalia mambo mengi sana. Sasa haya ndio yanayotoa watoto wengi sana kutoka katika maadili au katika malezi yale waliolelewa, yanayoingiza mambo ya kuigaiga. Basi akawa ametoka katika njia nzuri akaelekea huko.
Ametoka njia nzuri akaelekea, kwa maana hiyo umemlea katika maadili ya kidini.
Mimi nilijitahidi kumlea katika misingi ya dini, kwa sababu misingi ya dini inamfanya kwamba mtoto awe na maadili mazuri, kwamba ukitumaini, wazazi mnatumaini kwamba huyu mtoto namtengenezea foundation nzuri katika maisha yake ya kidunia na maisha ambayo yajayo huko ya kuzimu, ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Haya maisha ya kidunia yana mwanzo na mwisho wake, lakini maisha ya mbele ya akhera hayana mwanzo wala mwisho. Ili nimtengenezee misingi mizuri, nilijaribu sana, nilijitahidi sana katika hilo, na alikuwepo katika misingi mizuri tu. Kama ninavyokuambia, haya mambo ya utandawazi ndio yanayosababisha mambo mengi sana, watoto wengi kupotoka kutoka katika njia nzuri alafu kuelekea katika mwelekeo mbaya.
Okay. Baada ya kusikia tayari ushapata fununu kuhusiana na kijana wako kuwa na mahusiano na mtu mzima zaidi ambaye tunaweza kusema hata mara mbili yake. Wewe kwa upande wako umesema ulijitahidi hata kumuuliza mama watoto kwa sababu mama watoto huenda akawa anafahamu. Kuna kitu chochote labda uliona kwamba kimebadilika katika familia kwa upande wenu na kinahusika na hiyo kwa mwanao?
Ukweli hata mke wangu nilijaribu kumuuliza kwa kina kabisa. Nilijaribu kwa sababu unapopata jambo inabidi kwanza ulifanyie uchunguzi, utafiti wa kina, na kweli nilifanyia research, nikajua, nikamuuliza kwa utaratibu, kwa sababu ukianza ukali utakuwa hupati faida. Nikamuuliza kwa upole kama vile mjinga mimi. Akaniambia bwana, mimi hizo taarifa na mimi nazisikia. Akaanza kurukaruka, akarukaruka, akarukaruka, lakini ilifika wakati anieleze live kabisa ukweli wa mambo. Akaniambia kwa kweli Shine maisha yake sasa hivi mazuri sana. Unaona bwana, ameshanunua TV ndani, ameshaniletea furniture ndani ya kifahari kabisa. Wewe wakati uko safarini, kwa kweli kusema ukweli aliniletea hivyo vifaa na kama unavyoviona. Nikamwambia mbona kwetu sisi hatuna vitu kama hivyo? Mimi nikawa nashangaa, najiuliza kuna mtu labda jirani alikuja kuweka hivi vifaa.
Amewekeza.
Akaniambia hapana, mume wangu, hivi vifaa ni vya kwetu, Shine huyo mambo yake. Nikamwambia Wapi anafanya kazi? Anasema huyu mwanamke ana hela bwana, yuko vizuri sana huyu mwanamke. Na hivi sasa na mipango sio ya kumtafutia usafiri.
Na usafiri inasemekana kwamba tayari kashanunuliwa.
Mimi nimepata hizo habari za gari, nimesikia kwamba anaendesha gari, kuna vijana wenzake huko, mimi sijapata hapo kumuona, lakini kuna watu wameniambia, mzee siku hizi mambo yako safi. Vipi? Shehe na gari la kifahari. Gari ya kifahari, mimi sijamuona nayo nyumbani. Anasema na gari ya kifahari mwanao, sio masiara, yule mwanamke aliyempata sio mchezo. Mzee, tayari mambo yako yatakuwa safi kabisa. Muombe dua bwana. Nikamwambia kusema ukweli, wale wanaeleza hivyo vitu kusema ukweli wananikera katika nafsi yangu.
Wanakukera wanavyokueleza.
Sana sana. Wanaponiambia kwamba muombe dua yule, nikamwambia kwa hili siwezi kuomba dua kwa sababu najua huyu vitu hivi vitakuja kuwa vya mpito tu. Matokeo yake baadaye huyu athari yake itakuwa kubwa. Na sielewi kusema ukweli kama huyu mama yuko salama kimwili, yani kiafya sielewi, yala wala Mungu ndiye anayejua, mimi sijui, kwa sababu haiwezekani mwanamke wa umri wa miaka 60, kijana wa miaka 27 anampendea hizo pesa au nini? Lakini watu wengine wanasema kwa sababu ya pesa tu yule mama ana nini. Lakini kwa kweli ukweli nimeshapatwa na wasiwasi naye.
Unahisi mwanao atakuwa labda amevutwa labda kwa kutumia nguvu za giza hadi akaamua kwenda kwa huyo mama?
Nguvu ya giza, kwa sababu si bure, si pesa tu. Lakini anasema, lakini hata hivyo pesa ni uchawi wa kizungu.
Pesa ni uchawi.
Naam.
Asilimia kubwa vijana kwa sasa hivi tumekuwa tukipendelea sana pesa, yani hatuangalii mapenzi, tunaangalia pale pale kuna nini. Huenda labda na mwanao naye amejikita pale kutokana na kuona apate kitonga kama vijana wengi wa mjini wanavyotaka.
Mimi nasema kwamba pesa ni uchawi mkubwa sana. Kama nilivyozungumza, pesa ni uchawi wa kizungu. Na vijana wengi wanapenda sana kitonga, kwamba waishi maisha ambayo laini laini yale ya kifahari, lakini hata kutoka jasho. Yaani kutoka jasho kwa wingi mpaka akajisikia vibaya, linaingia machoni, anaanza kujifuta kwa kidole na nini, ile hataki. Na ndio maana vijana wengi wanapotea wengi, na hata hawa tunaosema japokuwa tunatoka katika nchi ndio haya dunia inafanyika. Hata hawa mashoga, huu mlipuko wa mashoga, vijana wengi wanakuwa mashoga kutokana na hilo hilo kwamba jirani yake akimuona mtoto wa jirani yake pale ana gari kubwa la kifahari na yeye anataka kuwa nalo lile, anamwambia bwana, njoo njoo rafiki yangu, anaanza kujenga nayo mahusiano ya urafiki, kuwa kama huyu mtu mzuri kwake na nini. Matokeo yake baadaye na yeye anaingia kwenye mtego, anamfundisha gari siku mbili tatu, anajua naye kuendesha gari, anamwachia lile gari, anaondoka, anamwambia wewe endesha tu, usiwe na wasiwasi. Sasa matokeo yake baadaye anabadilika kuwa yeye mwanamke badala ya kuwa mwanaume. Anarudi nyumbani, unashangaa anabadilika sauti, anaongea sauti kama anavyoongea na nini mke wako, yani mama yake. Unashangaa huyu mtoto vipi? Unamuuliza Mama Amina mfano, unaweza kumuuliza huyu mtoto vipi? Mbona sauti yake ina tofauti? Hata utembeaji amebadilika. Sasa ndio tunarudi, yani tunarudi kule kule kwenye main point kuu kwamba haya yote yanatokana na tamaa na labda kutaka maisha mazuri ndio yanayosababisha haya yote.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya kulisikia hili, wewe upo upande gani mzee wetu? Upo upande wa kijana au upo upande
Mimi ukweli ni kwamba nipo, msimamo wangu ni kwamba tofauti na mama yake, kwa sababu mama yake ndio mtu ambaye yuko karibu naye zaidi. Na hata hivi sasa nina mpango wa kuhama kabisa hapa
wa kuhama nyumbani?
zangu huko Kazimzumbwi, kwa sababu kule na robo tatu ya shamba langu kule nimejenga banda langu la miti kule, kuna makonde mmoja naishi kule Kazimzumbwi. La nimeshamueleza na nimeshawasiliana naye tayari, namwambia bwana, mimi wakati wowote kuanzia hivi sasa, huenda pengine mwezi ujao nikaja na guta langu, kama ni guta kama ni nini, nahamisha vitu vyangu na kuja zangu huku kuja kuishi.
Nini unataka unamkimbia mwanao?
Aenda nikimbia mwanangu, mimi siwezi haya maswala kusema kweli.
Mara mwisho kuongea naye ni lini?
Kama ni starehe, mara ya mwisho wiki ya jana tu, wiki ya jana tumeonana hapo.
Mara mwisho kuongea naye
Tumekuta na maeneo ya katikati hapo. Akasimama, nimekuta na hilo ndio unanikumbusha hilo swala la gari. Ndio siku nikaliona na hiyo gari. Ananifungia mtu breki miguuni tu. Pa, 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 pa. Nikigeuka hivi akatabasamu. Akashuka. Aliposhuka akazunguka ile gari, akaja kunisalimia, akaambia mzee, mimi nipo kwenye harakati kidogo za huko na huko na huko na huko na huko. Kwa kuwa tulikuwa nipo katika halaiki ya watu, tupo watu wananifahamu na yeye wanafahamia naye, ile kuanza kubatizana nikaona kwamba sio kitu kizuri, sisi tukawapa faida watu wengine ambao hawahusiki katika haya mambo. Akanisalimia pale, akaniambia sasa mzee, mimi baada ya siku mbili tatu nitakuja nyumbani tuongee zaidi. Nikamuuliza nini zaidi? Kuna mambo mazuri ambayo inabidi niweze kukaa mzee wangu tuzungumze, kwa sababu mambo yeye ni ya heri. Mambo ni ya heri kwa wewe na kwangu mimi. Nikamuuliza nidokeze japo kidogo. Akanambia mzee, usiwe na haraka, mambo mazuri unajua hataki haraka. Akanambia kwa haraka haraka tu. Akarudi akaingia kwenye gari, akanambia kwa haraka haraka, anasema hivi, mimi nitakuwa na mipango ya kuoa sasa, kwa sababu wakati wangu wa kuoa umefika, wa kufunga ndoa.
funga ndoa.
Nikatabasamu, ilibidi nitabasamu kwanza. Nikamwambia una mipango ya kuoa eh, lakini nitakuja nyumbani, tutakaa tutazungumza vizuri, alafu tupange namna wewe ndio mzazi wangu na wewe ndio mtu ambaye utakayesimamia mambo yote. Nikamwambia kwa huyo mwanamke uliye naye wewe si nini? Alikuwa amerudisha kioo, alifunga kioo hivi, akafungua ile, akafungua kioo. Akamwambia mzee, kwa huyo mwanamke uliye naye. Akamwambia tutakuja ongea vizuri. Nimeshakwambia mzee, mambo mazuri hataki haraka. Akaenda zake.
Kwa maana hiyo hamjaweza kuwasiliana kinagaubaga ana kwa ana, tofauti na siku hiyo ambayo umekutana naye.
Ukweli ni kwamba sijaonana naye, lakini mama yake aliniambia nilivyorudi, nikamwambia Shaini nimeonana naye, tumekutana mitaa ya katikati hapa, ana gari ndio hiyo, si ndio gari lake. Anasema hey, hiyo gari yake. Ambia mtu amenifungia breki miguuni kwenye magoti kabisa. Ananipigia honi. Nachungulia hivi namuona Shaini. Akafungua mlango akaja, tumeongea, tumebadilishana mawazo. Japokuwa ninaozungumza naye lakini na kinyongo moyoni kutokana na mazingira alionayo. Ukweli sikumfurahia mwanao kwa hili. Lakini sasa kwa kuwa tulikuwa tupo kwenye halaiki ya watu wengi, kuanza kuzuzana kufanya hivi nitaonekana vituko bure mitaani. Tukazungumza, nikamsikiliza yake aliyozungumza, kisha mwisho akaniambia kwamba atakuja nyumbani kwa sababu ana mipango ya kuoa. Alinidokeza kitu kama hichi mwanao. Sasa sijui kama anamuoa huyo mwanamke huyo mtu mzima ama amebadilisha mawazo, kuna binti labda amemuona huko mitaani, mimi siwezi kujua. Sijui mama yake unajua hili? Oh, mimi alishanitetea.
Kwa maana hiyo mama yupo bega kwa bega na kijana wake,
Nikamuuliza kama alikutetea swala hili la kuoa, anaoa yupi huyo mwanamke aliye naye? Anasema huyo mwanamke hawezi kumwacha. Anasema kwa sababu ana hela, anamsaidia na mambo yake yanakwenda vizuri, na yeye anachoangalia ni maisha kuliko mambo mengine zaidi. Nikamwambia lakini pamoja na hayo, lakini angalie age yake jinsi alivyo. Yeye ananiambia hilo mtakuja kukosana na mwanao. Nikamwambia hilo mimi nitakosana naye kweli. Na wala hiyo kama ndio ana mipango ya harusi, kama ndio kwa huyo, mimi sipo tayari kukaa naye, kuzungumza naye, kudiscuss namna gani tufanye vipi, shughuli ya harusi iwe vipi, tuiendeshe vipi, niisimamie vipi, hilo sitakuwa tayari. Kama wewe na wakaka zako, yani wajomba zake, nendeni mkapange mambo yenu, lakini mimi kwa hilo sitasha, labda mwanamke mwingine. Nilimwambia mama yake.
labda mwanamke mwingine. Wakati umekutana naye barabarani hakukupa kiasi chochote cha fedha?
Kusema ukweli, unajua sasa hivi mimi kutokana na msimamo, anajua msimamo wangu kwamba upo vizuri, baba hana mapenzi na mimi kwa jambo hili. Hii hakusema ukweli kwa kumwogopa Mungu hakunipa chochote. Na ila mama yake, mzigo anauleta kwa mama yake.
Kwa mama yake mzigo anauleta, sio siri.
Na maisha mnakula vizuri.
Mimi nakula kwa nachomwachia mama yake. Ninachohangaika na chuma huko nikitangulia baada ya chakula hii hapa. Sasa kama kuna ongezeko la nyingine kuboresha mlo, hiyo sasa mimi ala mimi sijui, lakini Mungu anayejua. Lakini mimi wajibu wangu kumwangalia yeye na watoto wengine wadogo zake wengine bado wadogo wanasoma, wengine wako primary, wengine wako sekondari. Kwa hiyo wajibu wangu kama baba, kama mzazi na kiongozi kwenye family, lazima niache chochote ili kwa ajili ya kujikimu kwa watoto. Sasa kama kuna ongezeko la mambo mengine, alhamdulillah, mimi sijui. Anajua Mungu.
Lakini vipi siku ikitokea umekutana naye ghafla na Shine yupo kwenye gari lake, hutaweza kupanda gari lake? Labda kama una sehemu ya ghafla ya kwenda, hutaweza kupanda gari lake?
Kupanda gari shekhe, hii sio tatizo. Kupanda gari sio tatizo. Hivi nasubiri mida fulani hivi, baada ya siku mbili tatu niwaite wazee wenzangu niweze kushauriana nao, niweze wanisaidie, tumuite yule kijana tuweze kuzungumza. Labda nitajaribu hata kwenda kwa viongozi wa dini, hasa pale msikitini kwangu, imamu wangu, itabidi niende nikamjulishe katika hili, ili labda wazee wa msikiti tuweze kukaa naye nikalizungumza hili, alafu tukaangalia namna jinsi watanisaidiaje katika hili.
Na mwanao tayari kashabadilisha na dini, kwa inasemekana tayari kashabadilisha na dini, anakuwa Mkristo, anataka funge ndoa. Ndoa ni baada ya wiki moja tu kutoka sasa.
Ukweli swala la kwamba amechange dini hili ukweli bado sijalipatia, lakini nitalipatia ufumbuzi kwa sababu mimi si mzazi na kuna watu watani. Sasa okay, mwache aje, nitamuuliza mama yake, huyu binti, huyo mwanamke anayeishi naye ni Muislamu au ni Mkristo, au mpagani au dini gani?
Mkristo mama ni
Alafu kisha kinambia nitajua namna jinsi ya kufanya. Lakini kuna mtu mmoja alinitetea, aliniambia kwamba huyo mwanamke ni Assemblies of God, Mkristo. Mtu mmoja aliniambia siku moja, ananiambia huyo Mkristo, lakini huyo mwanamke ni Mkristo, afadhali angekuwa Muislamu angefunga naye ndoa. Unaona? Hivyo hivyo kiukakasi ukakasi angefunga naye ndoa. Nikasema mimi sijui kama ni Mkristo, mimi sijui hilo. Basi hilo mimi nafikiri nitapata ufumbuzi kupitia kwa wazee wenzangu ambao nitawaitisha kikao kidogo. Maanake lazima niitishe emergency call, meeting emergency call, kikao cha kidharura pale msikitini na wazee wenzangu, tumuite yule bwana tuweze kuzungumzia hili swala, alafu tujue, tutajua yote kwa yote, tutajua. Nafikiri next week, nafikiri wiki ijayo inayofuata tukija kuonana, ukinitafuta nitakueleza haya yote, mengine yote nitakuweka wazi.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana, nitaweza kukutafuta tena siku ambazo umeweza kunitajia.
Okay, mimi nafikiri jaribu kunitafuta ndani ya wiki ijayo, tutakuja kukuweka wazi kama ni yule bwana anafunga ndoa ya namna gani, ya madhehebu gani, ya Kikristo ama ya Kiislamu. Mimi nitapata taarifa sababu mama yake ndio yupo karibu naye, nitapata sasa nitakujuza zaidi.